Katika somo la leo tunakwenda kujifunza siku za hatari za mwanamke kushika mimba kwa kuangalia mizunguko zote. Karibu katika chaneli yetu ya Science Tip. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Tuendelee na kipindi chetu. Kwanza, hatua ya kwanza tutaangalia jinsi gani ya kuweza kufahamu mzunguko wa hedhi. Na hatua ya pili tutaangalia jinsi gani ya kufahamu siku ya hatari. Tuanze na kuangalia au jinsi gani ya kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Ili kuweza kufahamu mzunguko wako wa hedhi, inabidi ufanye mambo yafuatayo. Inabidi uhesabu mzunguko wako kuanzia siku ile ya kwanza unapoingia hedhi mpaka hedhi inayofuata. Kwa mfano, ukiingia hedhi tarehe 1, basi hesabu hiyo tarehe 1 kama moja mpaka hedhi inapoisha, unaendelea kuhesabu mpaka hedhi nyingine siku ya kwanza. Unakuwa zile siku unazopata hapa katikati, ukipata siku 28, 29 au 32, basi ujue huo ndio urefu wa mzunguko wako. Hesabu kuanzia kwa hesabu hivyo hivyo kwa wiki, miezi mitatu hadi miezi minne. Hii lengo la kuhesabu miezi mitatu au minne ili kuweza kupata wastani wa mzunguko wako, urefu wa mzunguko wako, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake tarehe zinabadilika badilika. Mwezi huu unapohesabu ukuta 30, mwezi unaofuata ukuta 30, mwezi unaofuata ukuta 30, basi ujue mzunguko wako ni wa siku 30. Na hivyo ndivyo jinsi ya kufahamu urefu wa mzunguko wako. Nadhani hapo tumeelewana. Hivyo ndivyo jinsi ya kufahamu mzunguko wako. Hatua inayofuata ni jinsi ya kufahamu siku ya hatari. Kwa kawaida tunasema kwamba si yai la mwanamke huwa linakomaa katikati ya mwezi. Kama mzunguko wako ni wa siku 28, basi katikati ya mzunguko huo ndipo ambapo yai huwa linakomaa. Yaani kama mzunguko wako ni wa siku 28, basi wachukua hizo siku 28 ukigawia mbili, utajikuta siku ya hatari zaidi ni siku ya 14. Kwa sababu yai linakomaa katikati ya mzunguko au katikati ya mzunguko wa hedhi. Hivyo baada ya kufahamu mrefu wa mzunguko wako, ili kuweza kufahamu siku yako ya hatari, hakikisha umechukua mzunguko wako umegawia mara mbili, na hapo utapata siku ya hatari katika mzunguko wako. Kwa mfano, umepata labda tuseme 35. 35, ukiangalia 35 lazima itakuwa ni siku ya 16 hadi 17. Kwa nini mzunguko waga una siku fulani hadi fulani? Kwa mfano, unaambiwa siku za hatari zinaanzia 11 labda mpaka 16. Kwa nini zinakuwa hivyo? Hiyo ni kwa sababu zifuatazo. Siku ya yai kukomaa huwa ni siku moja au na siku ya pili yai linamalizia na linaondoka na kufa. Kwa nini sasa huwa wanaweka siku nyingi kuanzia labda siku 11 mpaka siku 16? Hii ni kwa sababu mbegu za mwanaume zinapoingia katika tumbo la mwanamke huweza kukaa kwa siku 3 likisubiria yai lirutubishe. Mbegu za mwanaume zipo za aina mbili, kuna mbegu za kike na mbegu za kiume. Hivyo mbegu hizi zina muda tofauti wa kuishi katika tumbo la mwanamke. Mbegu za mwanaume zinaishi ndani ya siku 2 katika tumbo la mwanamke kusubiria mbegu za yai lirutubishe. Mbegu za kike zinaishi kwa siku 3. Hivyo basi, unapoambiwa siku ya hatari inaanzia 11 hadi kwa 16, kwa sababu huwa wanarudisha siku 3 nyuma zile ambazo mbegu ya zinaweza kukaa katika mfuko wa uzazi zikisubiria yai. Kwa mfano, mzunguko wako ni wa siku 28. Siku 28. Haya, siku ya hatari ni siku ya 14. Siku ya 14 ndio siku yako ya hatari. Kwa hiyo kama ni siku ya 14 ndio siku yako ya hatari, ukifanya mapenzi ndani ya siku 12, mbegu zako zitakaa hadi siku ya 14 ziko tumboni, hivyo utabeba mimba. Ndio maana wanasema kuanzia hadi siku ya 10 ni siku ya hatari. Kuanzia siku ya 10 ndio siku wanarudisha siku kadhaa nyuma, zile siku 3 za mbegu kukaa katika mfuko wako wa uzazi. Nadhani hapo tumeelewana. Na hivyo ndivyo jinsi ya kufahamu siku yako ya hatari. Unachukua mzunguko wako, unagawa mara mbili, unapata nusu yake. Ile nusu yake unarudisha siku 3 nyuma. Siku 3 nyuma.
Zile siku tatu ni zile siku ambazo mbegu zinakaa katika mfuko wa uzazi. Siku hizo ukifanya mapenzi hapa katikati unaweza kubeba ujauzito, kwa sababu mbegu zitakaa, zitasubiria yai na zitarutubisha. Nadhani hivyo ndivyo jinsi ya kufahamu siku yako ya hatari. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Na hii ni video yetu inayoelezea dalili za mimba ya mtoto wa kike. Hakikisha umetazama video hii kujifunza zaidi. Asante.